Na kuelekea katika mchezo huo tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa mhamasishaji na msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Antonio Nugaz, anatueleza hali za vijana zilivyo.
Hali muktadha, Mwenyezi Mungu anaongeza baraka zake, neema zake zinabubujika kwa Young Africans, kwa ile tamaa, imani, mapenzi ya alama 9 tunazo 6 mkononi na 3 tunakwenda kuzitafutapo hapo kesho saa 10 kamili alasiri Misungwi, papa hapa jijini Mwanza.
Na hali za vijana ziko namna gani kuelekea hiyo kesho, Antonio Nugaz?
Kwanza mpaka alasiri ya leo kikosi kikiongozwa na Cedric Kaze pamoja na manahodha wote watatu na pia vile vile kikiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola, mkurugenzi wa uwekezaji Injinia Hersi Said, entourage ya mashabiki, wapenzi na wanachama, pamoja na wadhamini wakuu SportPesa, Brandi Chapa GSM, wadhamini, wafadhili na wahisani ambao wanatupa sisi nguvu ya kuwapelekea mapenzi makubwa kwa wanachama kuona kabisa kwamba kesho insha Allah imebakia kadari ya Mungu tu kuchukua alama 3. Haina mjadala Yusufu Mkule, kwa kudra zake Mungu.
Nani anakosekana kesho katika mchezo huu hapa kwenye kikosi cha Cedric Kaze?
Wale ambao walikosekana kwenye safari ndio watakaokosekana, lakini the remain of the team iko pale pale kwa ajili ya kutengeneza himaya ile ya kuweka jambo la kuitafuta alama 3. Kikubwa Yusufu Mkule, wape salamu sana Wasafi FM kote inakosikika mpaka hizo frequency za jiji la Mwanza ambapo zitasikikapo very soon enough, wajue kwamba timu ya wananchi ipo kwenye mapambano ya alama 9 kanda ya Ziwa na 6 tukiwa tumeweka kibindoni.
Na tayari tunasikika katika jiji la miamba hivi sasa, nazungumzia Mwanza kupitia masafa ya 94.9 Antonio Nugaz. Kwa hiyo hata wewe vile vile endelea kujibweda Wasafi FM ukiwa Mwanza
Na nitawapa salamu wa akhiri salam, uulize kwani baada ya Gwambina nani anafuata na kichapo kimkute? Nani Mkule anafuata?
Baada ya Gwambina unakutana mnyama, ndiye anayefuata mnyama.
kabisa.
Maanake umeuliza nani anayefuata, sisi twakujibu mnyama ndio anayefuata.
Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga,
Nugaz anapenda kuizungumzia timu yake sana.
Sawa sawa.
Unajua?
Mipara mipara kidogo anakuwa.
Bana, ni mechi ya namna gani kesho Young Africans wanakutana nayo? Itakuwa ni mechi nyepesi ukiangalia au kigingi?
Maulidi, jamaa wametoka kupigwa tatu na KMC pale pale uwanjani.
Ndio nyumbani kwao.
Watakuwa wagumu na nadhani natazamia Yanga watapata mchezo mgumu kwa sababu jamaa watabadilisha tactics. Wataiheshimu zaidi Yanga. Wataiheshimu zaidi Yanga kuliko KMC. Wanaweza wakajaribu kuangalia namna gani wasifungike. Na kesho nadhani lazima tukumbushane kwamba Munye Zahera anakutana na waajiri wake wa zamani, lakini wachezaji wengi ni wapya.
timu yake ya zamani.
Kwa hiyo hana zile mbinu za kusema labda amemfundisha Feitoto kwenye kikosi, amemfundisha Lamine kidogo, wachache, sio wengi. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna mbinu anazihamisha, atakutana na wachezaji wengi ambao miezi michache iliyopita hakuwa nao na ni tegemeo katika first team. Faridi Musa, Sapong mfungaji bao iliyopita, wengi hakuwa nao kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo Tuisila, Mukoko, sijui kama atakuwa na baadhi ya mbinu kwa alizokuwa amejiandaa. Ingekuwa ni wakina Molinga wapo bado tungesema nawafahamu. Lakini well, I expect mechi ambayo ni ngumu kwa Yanga kwa sababu Gwambina hata kwa mtoe ni shai Yanga. Unajua Yanga ana mwendo mdundo sana recently kuliko Simba, kuliko Azam. Kwa nao watakuwa mpania, lakini Waswahili wanasema kudra ishindi uwezo.
Yeah. Kwangu mimi naona kama vile Yanga anaweza kaondoka na pointi 9 zote kutokea maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa sababu Gwambina nikiwaangalia, of course hawana timu mbaya, lakini sioni kama wana timu ya kushinda big games. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakitazamia. Wanacheza vizuri, lakini ule uwezo wa kushinda mechi kubwa kama hizi ni kitu ambacho anakikosa. Kwa hiyo mchezo wa kesho naamini utaamuliwa zaidi na namna gani Yanga anaitaka mechi.
Hicho ndio kitu ambacho kitaamua zaidi mchezo wa kesho. Lakini sioni kwa namna yoyote kama Gwambina anaweza kabadilisha mchezo kwa system yoyote, yani kwa maana kwamba atamforce namna yoyote Yanga kubadili kitu chochote katika game plan yake. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba namna ambavyo Yanga ataenda kuiapproach hiyo game ndio itaweza kuamua kila kitu. Kama akiapproach low basi itamsumbua. Akiapproach kwa demand kubwa kwamba anataka pointi 3 kuelekea kwenye mchezo wake wa Kariakoo Derby, basi itaisha hivyo, na pengine anaweza akashinda goli zaidi aliyoshinda na Biashara na KMC kama yeye. Hiyo yote itategemea na namna ambavyo Yanga ata approach mchezo, kwa mimi mtazamo wangu.
Okay, hao ni Yanga na Gwambina.
Ndio.
Mechi nyingine kesho ni Biashara United dhidi ya KMC, vijana wa Kinondoni.
Na ikumbukwe kwamba Biashara wanaingia katika mechi hii baada ya kutoka kufungwa na Young Africans nyumbani kwao, na watakuwa tena nyumbani kuwapokea watoza ushuru, si ndio?
Ndio. Yes, wa Kinondoni.
Watoza ushuru kutoka Manispaa ya Kinondoni. Je, Biashara watakubali tena kufanywa jamvi la
KMC.
Hawa ni biashara na hawa ni watoza
wageni ushuru katika manispaa ya Kinondoni katika biashara?
na unatoza ushuru kwenye nini?
Je,
Walter Harrison, katibu mkuu wa timu ya KMC, tumezungumza naye. Hali za vijana wao ziko namna gani?
Hali za vijana ziko vizuri Yusuf, na timu imefika Musoma leo. Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho jioni hii kujiandaa na mchezo wa kesho. Kwa ujumla timu ina morali kubwa, hasa ukizingatia tumetoka kupata ushindi kwenye mchezo wetu uliopita dhidi ya Gwambina. Kwa hiyo morali iko juu kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mapambano hapo kesho dhidi ya Biashara. Tunajua ni timu nzuri, wamepata matokeo nyumbani na ugenini.
Naam.
Mchezo uliopita walipoteza dhidi ya Yanga, lakini tunajua watakuja wakitaka kubounce back kutoka kwetu. Lakini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa upinzani. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri sana hapo kesho.
Kocha Habib Kondo amekuwa na msisitizo gani, tahadhari ipi ambayo anawasisitiza vijana wake waichukue ili kuepuka kipigo mbele ya Biashara nyumbani?
Benchi zima la ufundi lilikuwa linaongozwa na kocha James Mtoko, limeweza kuandaa vizuri kabisa vijana kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa kesho. Kwa hiyo vijana wameelezwa jinsi gani ambavyo mchezo huu una umuhimu sana kwetu. Kwa kiasi kikubwa unaona jinsi gani ambavyo wana utayari wa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo imebaki kazi moja tu ya kuona vijana wakiwa wanafanya shughuli yao hiyo kesho jioni na kupata pointi tatu.
ndio, ni Walter Harrison huyo, katibu mkuu ndio akizungumza hapo, na tukumbushe kwamba wakati mechi hizi zinasukumizwa hapo kesho, mechi zingine pia zitasukumizwa siku ya Jumatano, akiwemo machampioni watetezi wekundu wa Msimbazi Simba.
Katibu mkuu wa timu ya KMC. Kesho ndio Jumatano, ambao wao watakuwa wanaipokea Kagera Sugar, Namungo watakuwa wanaialika JKT Tanzania, na timu ya Mwadui watakuwa wenyeji wa Ruvu Shooting kutoka pale Pwani.
Ndio.
Wako moto Ruvu, alafu Mwadui wako dhaifu hali kwa sababu mechi 2 goli 11.
Ruvu wako moto
Ruvu atakuwa yuko nyumbani.
kama naziona pointi
Mwadui yuko nyumbani alipokula goli 6 bana.
Yuko nyumbani, okay.
kama naziona pointi 3 kwa Masau Bwire ambazo zitamfanya aendelee kujinadi zaidi.
Kama.
Mwendelezo huo anao Ruvu, hilo ndo tatizo takuja, maana kishashinda mechi 2 mfululizo. Sasa anao ule